Saa 5 asubuhi katika mbuga hii ya taifa ya Ziwa Nakuru kulitokea kizaazaa. Peter Muregi mwenye umri wa miaka 34 alikuwa amebeba ndoo yake ya njugu tayari kuchimba riziki, lakini hakujua kilichokuwa kikimsubiri baada ya wafanyikazi wa mbuga hii ambao ni wateja wake wakuu kumtuma maji kwenye mfereji huu ulioko kwenye bwawa hili.
Kulikuwa na hiyo nyati moja hapo kwa damu, haikuwa inaonekana. Unaona? Sasa harakati ikitutoa ikikuja juu sasa venye ule alikuwa na pass through na maji ikamuona, na kulikuwa na mwingine wa wheelbarrow. Huyo wa wheelbarrow sasa ndo mwenye aliachilia wheelbarrow yake akakimbia, huyu mwingine akaingia kwa hiyo damu. Sasa huyu aking'eng'ana huku kwa damu, huyu mwingine akakimbia, ile nyati ika concentrate na wheelbarrow. Tukiambia askari apige risasi, askari alisema imekataa kukoka.
Hapa ndo alijaribu kujisaidia.
Juhudi za kumwokoa Peter kwenye bwawa hili pia hazikufua dafu.
Ilimgusa kwa nyuma, akaingia kwa maji kidogo, hakuweza kupumzika kwa maji kwa sababu maji ni kama acid. Kutoka tena ikamuinua mara ya pili na mara ya tatu. Ndio sasa kabla sisi tuseme tunatoka kwa shimo tunakuja kumuokoa, ikaanza tena kupita tena na mawili baro zenye tulikuwa tunatumia.
Kulingana na wafanyikazi walioshuhudia kisa hicho, ni kisirani ambacho kilianza asubuhi, lakini hofu zaidi ni kuwa usalama mbugani humo ni wa kuhofiwa, hususan kwa wafanyikazi.
Hawa wanyama wenye hawana, ni kama hawana security ya kututosha. Ni kama ni wengi na security tunaletewa wawili. Hatufurahi mahali kama hapo. Na kazi unapata tunafanya kwa wanyama. Sasa ombi letu tu ni kuomba tuletewe security ya kutosha.
Kwa bahati mbaya, Peter aliaga dunia wakati alipokuwa akikimbizwa hospitalini. Jamaa na marafiki walijumuika nyumbani kwake kumfariji mjane wake Ann Wangare na watoto wake wa kike wawili, mmoja wa miaka 3, mwingine wa wiki 3. Wakazi sasa wanalaumu shirika la kulinda wanyamapori kwa kutochukua jukumu la kuhakikisha wanyama hao wanakaa ndani ya mbuga hiyo bila ya kuwahangaisha. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.